Jamani, habari za jioni. Mimi nipende kutoa shukrani zangu kwenu kama wanafamilia toka mwanzo hadi hapa tulipofikia katika kuhakikisha kwamba swala zima la mazishi ya binti yetu mpendwa. Kama kawaida kwamba familia inapokutwa na jambo kama hili zito, mnapomaliza basi huwa mnachukua muda sasa wa kukaa na kuweza kuongea mawili matatu katika swala zima la kifamilia. Kwa hiyo utapata wasaa sasa hivi kwa kila mmoja wetu anaweza akazungumza naye mawili matatu. Kikubwa ni kuwekana sawa katika swala zima la kifamilia. Ni hilo tu, nadhani mmenielewa.
Hivi Steve na Rita ilikuwaje mpaka mkagombana katikati ya msiba na mkashindwa kuvumilia mpaka tumpumzishe mpendwa wetu? Eh?
Mama, Rita ana mambo ya ajabu sana kiasi kwamba hayawezi kuvumilika hata dakika hii moja.
Mama, uliniambia nimlinde Steve. Je, ni kosa kumlinda kutoka mikononi mwa mwanamke wa Kiswahili ambaye anatufanya mpaka sasa hatuko sawa?
Rita, narudia tena, acha drama. Umenisikia vizuri? Acha drama. Kwanza, unathubutu vipi kuzungumza masuala ya Kamshange wakati sababu ya mimi na wewe kuachana ni wewe kulala na ex wako chumbani kwangu?
Nini?
Yes.
Unasemaje?
Muulize huyo hapo. Jeni amewaona.
Ah, kumbe Jeni. Nilitaka kushangaa. Mama, mi Jeni ananiharibia tu. Mimi nawezaje kufanya kitu kama hicho chumbani kwa mwanaume wangu? Tena ukweni? Hapana. Hapa tatizo ni wivu. Ni wivu kwa sababu Steve na Jeni wana mahusiano. Ndiyo. Nimekutana na Steve mara tatu akitoka chumbani kwa Jeni. Na hata alipokuwa hospitali, Jeni alikuwa anaenda kwa kujiiba. Kataa na hilo.
Jen. We Jen.
Abe.
Nimekulea mwenyewe shenzi wewe.
Umefanya nini?
Jamani, nimekulea mwenyewe mbwa wewe. Jamani, nakwambia niambie au nikuondoe sasa hivi ndani.
Jamani.
Nakuuliza utasema.
Anti, nini unafanya lakini hichi? Kumbuka tuna msiba.
Mama, kitu gani sasa umefanya? Unapiga watoto wa watu wakati roho zenyewe ziko mikononi. Kweli?